Chombo chenye mamlaka ya kuisimamia serikali na kuhakikisha ya kwamba bajeti inazopitisha zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu halina wataalamu wa masuala ya fedha na ukaguzi na uhasibu, ndipo linamtuma CAG kwa niaba yake. Kwa hiyo CAG anakuwa ni mkono wa bunge na ofisi yake kuhakikisha kwamba fedha za serikali za umma zinatumiwa sawasawa na ilivyokusudiwa. Sasa ni wazi na ni ukweli usiopingika ya kwamba ili majukumu haya ya ukaguzi na udhibiti wa fedha za serikali za umma kwenye taasisi mbalimbali za serikali uweze kwenda vizuri, ni lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya CAG kama mkuu wa National Audit Office pamoja na bunge. Kunapotokea mkuu wa taasisi hii ana misbehave na kupelekea bunge kutokuwa na imani ya kushirikiana naye, lazima sisi kama wachambuzi wa sheria na wadau mbalimbali tuje na mbadala wa jambo hili. Ni kweli kwamba kazi zina uwezo wa kuendelea vizuri bila tatizo lolote, mimi sioni kwamba kuna tatizo, lakini ni muhimu mahusiano haya yanapokuwa mazuri, sababu mwisho wa siku itabidi bunge linapohitaji jambo lolote kutoka ofisi ya CAG, CAG atume wasaidizi wake na sio yeye mwenyewe. Kuna utofauti wakati mwingine akienda yeye mwenyewe linakuwa ni jambo jema kama mkuu wa ofisi, lakini kwa sababu ya mahusiano ambayo sio mazuri sasa kutokana na matamshi yake, bunge alihitaji kushirikiana naye, maana yake itabidi waende wasaidizi wake. Mimi ningeshauri jambo moja na kumuomba Profesa Juma Assad, kwa elimu yake na umri wake, tunaamini ana hekima ya kutosha tu kwa elimu yake na umri wake, kwa hatua na kwa hali jinsi ilivyofika, ningemshauri atafakari kwa kina. Ninarudia, kwa hali jinsi ilivyofika, yeye kama yeye na msimamo wa bunge. Bunge ni chombo kikubwa sana katika taifa. Kimsingi ndiyo chombo chenye mamlaka ya mwisho katika taifa, kwa sababu ndicho kinachosema kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo kujiingiza kwenye mgogoro na bunge si jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi rai yangu na wito wangu, ili kuhakikisha kwamba ofisi yetu ya ukaguzi ya taifa, the National Audit Office, inafanya kazi zake vizuri na kuwa na mahusiano mazuri na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hii ofisi inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Ndio utaratibu. Bunge lingeweza likafanya ukaguzi huo lenyewe, lakini linamtuma CAG na wataalamu wake kufanya hiyo kazi. Na ndio maana baada ya CAG kumaliza ukaguzi, anapopeleka taarifa kwa rais, inakwenda bungeni. Kwa nini inakwenda bungeni? Kwa sababu boss anayetakiwa kuletewa taarifa hii ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na CAG kazi yake ni kutoa ufafanuzi wa zile audit queries, hoja za kiuhasibu ambazo zinakuwa zimetokea kwenye ripoti yake, na watendaji wa serikali wanaitwa kutoa ufafanuzi, alafu mwisho wa siku bunge linakuja na maazimio na kuiagiza serikali nini cha kufanya. Ndiyo maana ripoti hiyo inakwenda bungeni, ndio bosi wake. Nimuombe Profesa Assad ajitafakari na ikiwezekana atumie fursa aliyopewa kwa mujibu wa kifungu cha 6 section 6 of the Public Audit Act of 2008. Atumie fursa aliyopewa kwa mujibu wa kifungu hicho cha 6, ajiuzuru, aachie kazi mara moja. Kifungu cha 6 kinampa haki ya yeye kuachia ngazi hata kama muda wake haujaisha, kinampa ruksa ya kuachia ngazi, na kinasema ikiwa anasumbuliwa na ugonjwa ambao hawezi kutimiza majukumu yake, anaweza akatoa notice of resignation kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au kama kuna sababu zingine za msingi. Mgogoro kati yake na bunge ni sababu ya msingi sana ya yeye kujiuzulu. Nirudie tena, mgogoro kati yake na bunge, bunge kukosa imani na yeye, bunge kama taasisi, chombo kikubwa hiki cha nchi, Ni sababu ya msingi sana kwa mujibu wa sheria ya yeye kusema jamani, nimetumika kwa takriban miaka 4 na ushee sasa, bunge limekosa imani na mimi, kwa mustakabali mzuri wa taifa letu na ofisi ya ukaguzi ya taifa, ninaamua kuachia ngazi. Mimi binafsi nitamuona ni mtu mwenye busara na amechukua maamuzi ya hekima. Mimi nimuombe tu kwa heshima na ili kuleta amani katika utendaji wa kazi wa hiyo ofisi, akubali kuachia ngazi. Sioni sababu ya kumuondoa kwa utaratibu uliowekwa na ibara ya 144. Sababu ibara ya 144 inasema ikiwa kutakuwa na tuhuma za misbehavior, tabia mbaya, kudhalilisha bunge ni misbehavior, kutoa matamshi ya kwamba bunge letu ni dhaifu ni misbehavior. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akaunda tume ya majaji wa Jumuiya za Madola wakachunguza jambo hili na wakatoa recommendations. Na mimi niko convinced sana kwamba wakichunguza still watamtia hatiani, kwa sababu kulidhalilisha bunge ni misbehavior kwa mtumishi wa umma. Lakini sioni sababu ya kutumia gharama kubwa kuwalipa majaji wa Jumuiya za Madola kufanya uchunguzi, wakati ana uwezo wa kutumia fursa aliyopewa kwenye kifungu cha 6 cha sheria ya Public Audit Act akaachia ngazi. Lakini ikiwa atakataa kujiuzuru, kwa sababu ni uhuru wake, ikiwa atakataa kujiuzuru, bado sishauri kuundwa kwa tume ya kuchunguza tuhuma zake. Taifa letu lina mambo mengi ya kufanya, lina miradi mikubwa ya maendeleo ya kufanya. Hatuwezi kutumia pesa kwa jambo ambalo wakati mwingine lina mbadala. Kwa kuwa amebakiza muda wa miezi 7, nimuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asirenew tenure yake kama CAG baada ya kumaliza mwezi Novemba mwaka huu, ili tupate CAG mwingine ambaye atajua mipaka yake ya utendaji wa kazi na namna ya kulinda kauli zake dhidi ya vyombo vingine vya dola, vyombo vingine vya nchi. Kwa hiyo ikiwa atakataa kujiuzuru, sababu analindwa kwa mujibu wa katiba, Novemba anapomaliza muda wake, tumtakie kila laheri, arudi chuo kikuu akaendelee kufundisha.